Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Timu nne kutoka nchi za Ulaya zimeonyesha nia ya wazi kumwania mshambuliaji wa klabu ya Difaa El Jadida Simon Msuva anayekipiga katika ligi kuu ya Morocco. Msuva alijiunga na El Jadida Julai 29 mwaka jana kwa dau la dola 150,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 337 akitokea Yanga, ambapo amefanikiwa kuonyesha kiwango kiasi cha kuzishawishi timu nyingine hasa zile za Ulaya. Tangu atue klabuni hapo, Msuva amekuwa mchezaji pekee wa kigeni katika timu hiyo aliyetoa msaada mkubwa kwa kuifungia mabao mengi kuanzia kwenye ligi kuu hadi ligi ya mabingwa Afrika, hivyo kusababisha kuongezeka thamani yake. Kwa mujibu wa baba mzazi wa Msuva, mzee Happy God Msuva, amesema kuwa kwa sasa mwanaye huyo anafuatiliwa na timu nne zikiwemo za Ulaya na nyingine nchini humo kwa kuhitaji huduma yake, lakini dau la El Jadida limekuwa likiwakwamisha. Baba mzazi wa Simon Msuva amesema kuna timu anaendelea kufanya nazo mazungumzo ambazo zimemfuata Msuva ndani ya Morocco na nje ya Morocco, ikiwamo timu kutoka Hispania ili kuweza kumsainisha, lakini tatizo kubwa limekuwa kwa klabu yake, huku akisema hawezi kuziweka wazi kwa sasa timu hizo hadi mipango itakapokamilika. Mzee Msuva amesema Al Jadida inahitaji karibu shilingi bilioni 4 za Kitanzania ili wamwachie Msuva dau ambalo ni kubwa, hivyo anaendelea na mazungumzo na iwapo atafanikiwa basi anaweza kuondoka wakati wowote, kwani ndiyo matarajio yake. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.